Uingereza imesema baada ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya kuanzia mapema mwakani itatoa fursa nafuu kwa Tanzania kuuza bidhaa kwenye soko la Uingereza bila ukomo wala ushuru kwa asilimia 99 ya bidhaa kutokea Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Ali Gugu wakati akifungua mkutano wa wadau wa viwanda na uzinduzi wa mfumo wa taarifa za biashara katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo yanafanyika maonyesho ya saba ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yanayotarajiwa kufikia kilele Disemba 9.
Toka mwaka 2008 Januari kwenye soko la SADC tunapaswa na kuuza bidhaa zetu bila kuwekewa ushuru wala kodi katika zile nchi 16, 15 kwa maana ya sisi tukiwa wa 16. Ni duty free, quota free. Ni soko kubwa na lenyewe. Lakini leo tumepanua soko, tumeenda Afrika. Vivyo hivyo tumelegeza masharti ya kuuza bidhaa kwa kuondeleana kodi tukiuziana ndani. Tumepunguza vigezo vya uasili wa bidhaa. Bidhaa yako ikishatambulika, nadhani ukishapata cheti cha TCCIA kwamba hii bidhaa imezalishwa Tanzania, inaweza ikauzwa, inapata passport ya kuuzwa kokote Afrika bila kuwekewa kizingiti. Ni fursa kubwa. Tarehe 1 Disemba, serikali kwa juhudi zake, na tunaendelea kupongeza juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia ziara yake nchini China. Nadhani mmeona alianzisha ule mjadala balozi wa Tanzania nchini China, lakini tumepata fursa ya zaidi ya bidhaa 8,000 kuuzwa China katika muktadha huo huo wa bila kuwekewa ukomo wala ushuru, yani duty free, quota free. Lakini tunayo masoko kama hayo. Kwa wale mliokuwa mnafuatilia wiki iliyopita, wizara kwa kushirikiana na wadau wengine ambao wengi wao tuko nao mbele hapa, tuliandaa kongamano la biashara na uwekezaji la pili na wenzetu wa Uingereza ambao walitangaza kwa taarifa ya awali baada ya wao kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya, wanatupa fursa nafuu na wao kuanzia mwakani, mapema mwakani, kuuza kwenye soko la Uingereza duty free, quota free kwa bidhaa asilimia 99 kutoka Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine ambayo tuko nayo. Pamoja na hilo, jukumu la pili nililopewa ni la kuzindua rasmi sasa mfumo huu wa kielektroniki ambao unakusanya taarifa zote za kibiashara. Na tushukuru sana TanTrade kwa hatua hii. Hii ni moja tu ya njia ambayo serikali imeona ya kujaribu kuziweka taarifa karibu kwa walaji ambao ni nyinyi. Lakini tunafahamu watu tupo wenye mahitaji hayo mpaka kule kwenye ngazi ya mitaa, kwenye kata, vijiji. Kwa hiyo tujaribu kuhamasishana. Baada ya kusema hayo, ningependa sasa kuzindua rasmi mfumo huo wa taarifa za biashara kwa kufanya hivi. Ndugu zangu, asanteni sana. Asante sana.
Naye mkurugenzi wa TanTrade Bi Latifa Mohamed Hamis akizungumza na AyoTV amefunguka na kuyasema haya.
Lengo la mkutano huu ni hilo kwamba moja ni kuwakutanisha wadau wetu ili waweze kuongea masuala ya kusukuma mbele hii tasnia ya viwanda na biashara, na kwa kweli tumefarijika sana. Wengi wamekuja wenye viwanda na wafanyabiashara na wakuu mbalimbali wa taasisi wako hapa, na mazungumzo yaliyofanyika ni mazuri na yanaendelea. Kwa hiyo tunahakikisha baada ya mazungumzo haya kutakuwa kuna mabadiliko. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahimiza sana masuala ya kufacilitate trade. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo sisi kama TanTrade tumeiweka hapa kwa ajili ya kufacilitate trade. Kwa hiyo kwa mkutano huu tumetekeleza jukumu hilo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatimaye kuna baadhi ya tozo na kero za biashara zitaweza kutatuliwa, kwa sababu pia serikali kupitia Wizara ya Fedha imeweka eneo maalum la wadau waweze kutoa maoni yao. Kwa hiyo platform hii pamoja na hizo nyingine zilizowekwa na Wizara ya Fedha zitaweza kutatua changamoto. Pia wizara yetu ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imeweka platform hiyo. Lakini katika mkutano wetu huu tuko pande mbili pia za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta ya biashara wote. Kwa hiyo tutaona umuhimu wa mkutano huu jinsi ulivyopewa kipaumbele. Pia siku hii ya leo tumezindua mfumo wetu rasmi unaoitwa Biashara App ya TanTrade. Hii Biashara App lengo lake ni mwarobaini ambao utawasaidia wafanyabiashara, wakulima kupata taarifa za bei za bidhaa. Kwa nini tumeanza na wakulima? Tumeanza na wakulima kwa sababu Mkulima huko aliko asa nyingine anataka kuuza bidhaa zake, na sisi ambao tuko huku mjini wajanja tunaweza kumwendea tu shambani tukamdanganya bei, tukamwambia mjini bei kilo ni 500, kumbe mjini bei kilo ni 1200. Kwa hiyo mkulima ataweza kuamua, atajua bei na ataweza kuamua jinsi ya kumuuzia yule mteja anayekwenda. Ataamua kumuuzia kwa bei yake kubwa ama ndogo. Kwa hiyo ataweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo wale madalali wote watakaojisajili kupitia mfumo huu watafaidika kwamba bila ya wao kuhangaika kutembea juani na kupoteza muda kupanda madaladala au gari usafiri. Kwa hiyo itakuwa ni wanasema uta save cost zao kupitia mfumo, wataweza kuonekana kwenye mfumo wetu, na pia ule mfumo utapata kuwatangaza, kwa sababu taasisi ya TanTrade ni kubwa sana, tupo dunia nzima, ni ya kimataifa. Kwa hiyo hata mabalozi zetu huu mfumo wanaufanyia kazi. Hatimaye mfumo wetu huu utaunganishwa na mfumo mama wa taarifa za biashara. Utapunguza wanasema ule ukiritimba wa unaenda taasisi moja ina mfumo wake, taasisi nyingine ina mfumo wake, taasisi ya tatu ina mfumo. Kwa hiyo badala ya kuingia kwenye taasisi 10 utaweza kuingia kwenye mfumo huu mmoja ukakuta taarifa za taasisi zote, ukachuja, ukafilter taarifa ambazo zinakufaa wewe ukatumia. Kwa upande wa wakulima natoa wito waweze kuutumia mfumo huu, lakini pia na wao tumewazingatia. Tunaandaa SSD ipo kwa ajili yao, kwa hiyo na wao waandike maoni yao, na kama wanapata ugumu wote timu yetu ipo na inaangalia mfumo masaa 24. Lakini hatua ya pili ya mfumo huu, baada ya kupokea maoni hayo yote, tunakwenda kwenye hatua za kuboresha katika mahitaji mengine pamoja na maoni ambayo wao wenyewe watatuletea wakulima.